Upungufu wa wataalamu katika sekta ya majengo nchini imeelezwa kuwa imechangia kuwepo kwa ongezeko la majengo yaliyo chini ya kiwango na maafa katika kandarasi hizo. Tanzania inakadiriwa kuwa na upungufu wa wataalamu wa majengo zaidi ya 10,000 ikilinganishwa na kiwango cha sasa cha uwepo wa makandarasi 770. Hii hapa ni taarifa yake Immaculate Kilulia.
Mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi nchini Bwana Ambene Mwakyusa amesema hali hiyo inasababishwa na ukosefu wa kitivo cha wataalamu hao kwenye vyuo vikuu. Amesema hadi sasa chuo cha ardhi pekee hutoa wataalamu hao na kwamba ipo haja kwa serikali kuanzisha kitivo hicho kwenye vyuo vikuu vingine.
Sisi tunafikiri kwa kazi zetu tulizonazo hapa nchini tunahitaji zaidi ya hao. Kwa hiyo sasa ukiangalia kutoka 770 mpaka kwenda kuvuka hapo, utaona kwamba ni sehemu kubwa sana ya wataalamu tunawahitaji. Lakini mpaka hivi sasa nimeona wachache tulionao. Sasa tunaweza tukafurukuta katika mambo ya kufanya majengo ya watu nchini yawe ni yale yanayokubalika, yanayokidhi. Kule kuporomoka kusiweze kuwa kwa hali tunayoisikia, kupungue pungue.
Amesema hadi sasa wamekwisha fanyia ukaguzi majengo 9134 nchi nzima na kwamba jitihada zaidi zinahitajika ili kuongeza rasilimali watu na kufikia maeneo mengi nchini. Bodi hiyo pia inatarajia kufanya mkutano wa siku mbili kama sehemu ya mpango mkakati wa kubadilishana uzoefu kwa wataalamu hao. Jehad Jehad ni mkaguzi mkadiriaji majenzi wa bodi hiyo.
Wadau wa ujenzi hususan majengo na wakadiriaji majenzi wajitokeze kwa wingi sana kuja katika mafunzo haya. Mafunzo haya ni muhimu sana kwao na hata kwa sekta ya ujenzi na jamii kwa jumla.
Mkutano huo unatarajiwa kufunguliwa na Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli Machi 15 mwaka huu.